Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, kama tunavyosema ulipo tupo, tutafika kila kona ya hapa Tanzania. Tukiwa bado tupo mjini Shinyanga na maeneo fulani hivi yanaitwa Rubaga. Katika tembea tembea yetu tumeweza kukutana na mtu mmoja ambaye atakwenda kujitambulisha. Na kama unavyojua hapa duniani kila mtu ana njia yake ambayo anaitumia ili apate kuishi. Kila mtu anatafuta, kila mtu kunapokucha anatoka nyumbani kwake, nyumbani kwao na kuanza kuhangaika ili aweze kupata kile kitu kitakachoweza kumsaidia apate kuishi. Na hapa sasa nilipo, kama unavyoona nimekaa kwenye usafiri mmoja, sijajua kwenu mnauitaje, lakini huku unaitwa bodaboda, na anayehusika na hiki chombo.
Naitwa Danford David Barabariza, nakaa Rubaga.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Kuna vijana wengi sana wako mtaani na wanatuangalia, na watu wengine sio vijana, ni watu wazima. Unakuta tu anasema mimi siwezi kufanya kazi ya bodaboda kwa sababu ni kazi inayoonekana kwamba ni ya wauni vile. Kwa sababu
Kwanza kabisa kazi ya bodaboda sio kazi ya kihuni. Ni kazi kama kazi nyingine. Ukichukulia manani, ukafanya kazi vizuri, unafaidika nayo. Kwa sababu kazi hii ndio inatufanya tunaishi mjini, tunaishi na familia zetu. Unaona?
Mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba bodaboda wako na changamoto kubwa sana, sasa nyie watoto wa kiume, kwa sababu bodaboda wa kike ni wachache sana. Wapo wanaofanya, nilikwisha kumuona dada moja Dar es Salaam, lakini si wengi. Nadhani hata hapa Shinyanga wapo. Lakini hemu tuende kwenu ninyi watoto wa kiume, haijalishi umeoa au hujaoa. Wakati mwingine unapokuwa umembeba mdada, ninasikiaga wadada wa korofi, anaweza akaanza kufinya finya na kushikashika huku nyuma. Vipi hiyo unaizungumziaje? Ni kweli au ni maneno ya watu?
Inatokana na wewe bodaboda jinsi ulivyokaa. Mara nyingi unampeba abiria ukaanza maneno wewe bodaboda mengi mengi, mara hivi na hivi hivi na hivi. Ukishaanza maneno mengi mengi, lazima na yule dada lazima atakugusagusa ili aone wewe mwenyewe umekaa vipi kama utaeleweka. Ila ukijiheshimu na yeye atakuheshimu.
Na kwani wewe katika endesha endesha yako ya bodaboda huu ni mwaka wangapi?
Huu ni mwaka wa 6.
Na kama ni mwaka wa 6, hiyo changamoto ulishawahi kukutana nayo? Unashikwa shikwa, mara mkono umeingia mfukoni, mara umeingia shingoni, mara kichwani?
Hiyo kushikwa shikwa ipo kabisa. Ila mara nyingi ukishamwambia bana, mimi hiyo biashara huwa sifanyi, lazima atakuacha tu, hawezi kuendelea kushikashika.
Sasa wewe unapofikiria lengo la kuwa lengo la kushikwa shikwa linakuwa ni nini? Ni kwamba umbebe bure au anakuwa anahitaji nini?
Yeye anachokuwa anahitaji, anakuwa anahitaji angalau mpe chochote ili na yeye aendeshe maisha yake. Si unajua madada poa walivyo.
Kwa hiyo labda tu mpenzi mtazamaji angependa kujua kwamba wakati tangu uanze kuendesha bodaboda mpaka sasa, labda ni kuna dada ambaye alikwishawahi kufanya hivyo na wewe ukafanya kweli? Yani alikwishawahi kukujaribu na kumbe na wewe unajaribiwa ukajaribiwa kweli kweli?
Mimi sijawahi kufanya hivyo.
Na hii bodaboda umeanzia mkoani hapa Shinyanga au wapi?
Nimeanzia hapa hapa Shinyanga.
Okay. Ni changamoto ipi katika uendeshaji wako wa bodaboda ambao hautoisahau mpaka utamsimulia mjukuu, hata kama ninajua tu ipo siku utaiacha, unaweza tu ukanunua gari, si unajua maisha yanabadilika. Sasa ni changamoto ipi ambayo unamwambia mpenzi mtazamaji kwamba siwezi nikaisahau hii changamoto ilinikumba maishani mwangu wakati naendesha bodaboda? Ni changamoto ipi hiyo?
Changamoto niliyopata, siku moja nilibeba abiria, ni kama miaka miwili iliyopita. Yule abiria nilibeba abiria toka kijiweni nikamleta Rubaga.
Kijiwe chako kilikuwa ni wapi?
Nilikuwa na paki wakati huo Ngokolo. Nilivyomleta Rubaga, huku Rubaga maeneo ya SP, nikamfikisha.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 3 naelekea saa 4 usiku. Ile narudi nikapata abiria mwingine akanisimamisha, alikuwa anaenda mitaa ya maduka mengi, kuna vichochoro chochoro vipo, ni mitaa ya mjini hapo hapo. Yule abiria nilivyombeba nikaenda kidogo tu, hizi barabara za lami unakuta wakati mwingine zina mashimo mashimo.
Samani kidogo, mpenzi mtazamaji angependa aelewe kwamba huyu abiria alikuwa ni wa kike ni wa kiume?
Huyo abiria alikuwa wa kiume.
Sasa ile kuendesha endesha nikagonga kwenye shimo. Yule abiria akashtuka. Alivyoshtuka akaanza kulalamika kwamba nimegonga kwenye shimo, anaumia mguu ni mbovu. Tunaona umeshtuka. Sasa ile kuniambia hivyo na nikamtazama kwenye kioo, ile namtazama nikacheki bapa la panga mfukoni. Nikawa nimemuuliza, nikamwambia brother, vipi hilo panga la nini hilo? Kaniambia katoka machinjioni. Sasa mimi ninavyofahamu huku Rubaga hamna machinjio. Unaona?
Na machinjio usiku maana yake nyama si amini hizo nyama zinaandaliwaga mchana asubuhi, sasa usiku inakuwaje hapo kajiuliza?
Mimi sikumuelewa kabisa yani. Ila tu nilivyoongea niliongea neno moja tu. Nikamwambia brother, hebu shuka endelea na maisha yako. Mimi abiria wa hivi huwa sibebagi, unaona? Ni hivyo alivyoshuka yeye akaendelea na safari zake, sikumuomba hela yoyote. Hiyo changamoto hivyo nikumba hivyo, nijisikia vibaya. Wakati huo huo nilienda kulala. Sikuendelea na hiyo kazi.
Lakini vipi usiku ule unamchungulia jamaa pembeni, unaona akashika panga na linang'aa kabisa, ulijisikiaje ndani? Ulishtuka moyo ukaenda mbio?
Yaani aisee, nilitetemeka vibaya mno. Nilitetemeka sana, yani kidogo nidondoke na kudondoka kwenye pikipiki.
Ulivyorudi ukawa unamsimulia mama?
Wakati huo sikumsimulia mtu yoyote, nilikuja kuwasimulia wakijioni ile asubuhi.
Mke wako kumwambia?
Sikumwambia maana angeogopa sana. Niliacha kumwambia. Si unajua kazi hizi unavyokuwa na kazi hivi inabidi uwe msiri kwa mwenzio. Ukimweleza na wakati mwingine si unajua mama wana roho ndogo. Akishachelewa tu kidogo tu anajua tayari mume wangu kashauliwa huko.
Sasa Bwana Dani dereva bodaboda, tukiwa naye hapa mpenzi mtazamaji wa PTVTanzania, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza alama ya kengele, like na kisha tupia komenti yako. Sasa mpenzi mtazamaji wa PTVTanzania angependa kukusikiliza Bwana Dani. Yamekuwepo maneno mengi kwamba bodaboda, ni kwa neno umelizungumza hapa kwamba bodaboda ni watu wa siri sana. Sasa bodaboda mnashutumiwa kuwa ya kwamba mnabebaga wake za watu, mnawapeleka kwenye nyumba za wageni, I mean guest, na mnakuwa hamsemi, yani kwamba huwezi ukaongea siri ya mtu. Sasa hiyo imekaaje Dani kama mnafanya hivyo? Na je, mnaona ni sahihi kweli kufanya hivyo?
Mimi abiria nayembeba huwa mara nyingi kama hususan wa kike, huwa sijui kama ni mke wa mtu ama sio mke wa mtu.
Hapana Bwana Dani, hujanielewa swali langu. Inakuwa inasemekana hivyo, na wewe ni bodaboda, uenda ukawa unaijua, uenda ukawa ufanye wewe, lakini kuna wanaofanya. Unakuta yani kwa mfano ni kama hivi, yani anakupigia simu anakuambia usionekane mazingira ya nyumbani, ni twende sehemu fulani, ni kuna sehemu wago unampeleka kwa mtu wake. Vipi hiyo ina ukweli ndani yake au?
Hiyo huwa ni kweli. Lakini mimi huwa biashara hivyo huwa sifanyi. Maana unapobeba mke wa mtu, mume wake akishagundua hapo unaweza kufanyiwa jambo baya sana. Kwa hiyo mara nyingi najaribu kuepuka mambo kama hayo.
Na vipi tabia ambazo inasemekana wanazifanya bodaboda, wavutaji wa bangi, walevi, lakini wanasema bodaboda pia ni watu wa yani ni wauni tuseme, wavutaji bangi, wanywaji wa pombe, lakini wanasema pia si waaminifu hata
Tabia ya mtu haijaisha awe bodaboda sio bodaboda. Huu ni tabia ya mtu. Na tabia, unajua tabia ya mtu sio kwamba mpaka awe bodaboda. Hizi tabia za nanili unakuta mtu ni muhuni, ni yoyote yule. Ila mimi ninachokijua sisi wa bodaboda, mabodaboda sio wahuni, ni baadhi ndo wahuni kutokana na tabia yake mwenyewe alivyo.
Na vipi kwamba bodaboda ni waongo sana eh? Na ni waongo kweli, kwa sababu mimi nimelithibitisha eh. Mtu anakupigia simu anakwambia uko wapi bwana? Anakwambia niko SP, na wakati huo yuko ibada kuli mwa Magunguli kule au kuna ndoto eh. Unamsubiri wewe mpaka unachoka eh. Hiyo unaizungumziaje? Na ni tabia njema kweli eh? Au waga inawasaidia kwamba mlinde maslahi yenu?
Unajua kwenye swala la utafutaji bana, inabidi uwe na mbinu nyingi. Unaona? Abiria anaweza akakupigia simu na abiria wako upo mbali, unaona? Unarudi. Wakati huo unaweza kumwahi, unaona? Kama kuna uwezekano wa kumwahi lazima utamwambia bana, nakuja sasa hivi, nisubiri kwa muda fulani, unaona? Yeye atajaribu kukuvumilia. Lakini sasa kama atakuwa na shughuli zake mwenyewe, natakiwa umwambie kweli, maana utamrostisha mambo mengi. Kama utakuwa mbali utamchelewesha kwa muda mrefu, utamwambia bana, nipo mbali, kama utanivumilia.
Naona yeye mwenyewe ataelewa bana, nitakuvumilia, haina shida. Ila sasa kwa swala kama hilo, sisi mabodaboda kweli huwa wengi wao sisi huwa waongo kweli. Naona
Waga waongo.
Uongo tunao.
Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, niko na bodaboda mstaafu hapa. Aseme neno moja. Huyu ni bodaboda mstaafu, lakini ni bodaboda ambaye ana uwezo, yani ni fundi mtaalam kabisa. Hata ukimuhitaji hapa mjini Shinyanga, yani yeye pikipiki anaweza akaigawanya na kisha akaitengeneza upya, akaiunda upya. Huyu unaitwa bwana nani?
Michael Bala.
Emu angalia mtazamaji. Unaitwa Michael?
Michael Bala.
Umeendesha bodaboda kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 3.
Katika uendesha yako bodaboda, ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo na hutokuja kuisahau maishani mwako?
Changamoto ni nyingi.
Yaani kubwa ambayo ulikutana nayo mpaka ukasema kwa kweli hii mpaka nikimzaa mtoto na mjukuu nitamsimulia.
Changamoto ni kama utekwaji, shatekwa.
Wapi hapo ulitekwa wapi na ilikuwa kuwaje? Hivi unaweza ukatusimulia kidogo mpenzi mtazamaji akasikiliza huo mkasa?
Kutekwa ni kama nilibeba tu mtu kama mteja. Baada ya kufika sehemu akaniambia mimi nashukia hapa, ambapo ilikuwa ni pembeni kidogo na nyumba. Nikasimama. Baada ya kusimama pale tayari nikasikia nimewekewa kabali, kupigwa kabali, nikapigwa ubao kichwani, nikawa nimeanguka chini. Lakini kilichonisaidia bahati nzuri nilikuwa na mkanda, nikajikuta nimetoa mkanda kiunoni, tukaanza kukaribiana na wale jamaa.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa watu kama watatu. Ingawa nilikatwakatwa mapanga, kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau. Na ndio kilichonifanya hata hiyo kazi niache.
Na bodaboda yako ilisalimika, ikuchukuliwa?
Bodaboda ilisalimika, ikuchukuliwa, maana baada ya kumpiga mkanda alitupa pikipiki.
Bwana tunashukuru sana Bwana Michael Baraga. Hivi jina lako ni maarufu unaitwa nani?
Jina langu maarufu mimi naitwa Michael Bala.
Lile AKA sasa ile ni ipi?
AKA Monde.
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 Nini maana ya Monde?
Maana ya Monde hilo ni jina langu la utani.
La utani. Pamoja mwana.
Haina shida.
Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, tumekuwa hapa kijiweni tukipata story mbili tatu na hawa jamaa ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Nadhani katika kila kazi ya mafanikio lazima utakutana na changamoto. Miongoni mwa mafanikio ameweza kuyataja huyu bwana Dani, lakini miongoni mwa changamoto tumemwona hata Michael pamoja na Dani mwenyewe wakitaja, wakielezea zile changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo. Hata wewe naye nitazama huenda umekutana nazo hizo changamoto. Ni hali ya kawaida sana, lakini pia ni kazi ambayo watu wamekuwa na mitazamo tofauti. Lakini tumeona mtazamo wa Dani anasema inategemea unaichukuliaje kazi. Unajua ukiheshimu kazi hata kama ni kazi ya kufagia basi inaweza ikakuletea kipato na ukafika mbali. Ungana pamoja nasi kupitia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike na kisha kucomment. Comment yako ni muhimu sana. Asante sana kwa kutusikiliza.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.